Makosa, nafanya makosa,
Na sidhani kama utanielewa kwa kukuhadisia, ila ungekuwa vizuri ukajionee mwenyewe.
Kwani uko wapi?
Twende.
Sawa, twende.
sio kula na kwenda.
Juzi uliniambia kwamba kuna changamoto imekutokea kidogo, alafu hujaniambia ni changamoto gani.
Wewe acha tu mwanangu.
Mi mtu wa shamba, ninashika ngwamba ila sijavuna.
Ile nakutafuta. Nilikutana na watu wawili.
Yule mama tunaanza na yule yule. Unasikia? Tunaanza na yule sasa. We mama, nakuomba mara moja. Mama, kwani mbona ufanana na tabia hiyo? Yaani unatukabidhi kazi tunafanya shambani kwako, pesa yetu hutaki kutulipa kwa nini?
Pesa yenu?
Ndio. Sisi tunakudai pesa, yaani pesa tunakudai sisi hapa 20,000. Ulitugea kazi, tumeifanya. Kwenye malipo kitu tukifika kwenu hatukukuti.
Wewe nyumba yangu unajua?
Si kabisa tunamjua kabisa kwamba sasa hatujielewi au?
Msikie huyu.
Hiyo shamba langu mnalijua?
Msikie huyu.
Si shambani kwako tulikuwa tunaenda kufanya kazi kule au?
Wapi?
Anaanza kujisaulisha.
Hela unatoa utoi.
Mnanifananisha?
Ngoja kwanza.
Tunakufahamu kabisa ni wewe.
Mimi sasa
Ni wewe kabisa mama, tunahitaji pesa yetu. Tunahitaji pesa yetu.
sikilizeni kwanza wanangu.
Tukusikilize nini? Toa pesa, sisi tunataka tuondoke, tuna mambo yetu mengi ya kufanya.
Sisi hapa tungekuwa watoto wako, ungetuelewa kitu gani tunachokizungumza hapa sasa hivi.
Anaongea nini huyu?
Tugee hela yetu. Bila kwenda mbali, bila kufanyia na ubaya, tugee pesa yetu. Sijui umetuelewa?
Mwanangu mnanifananisha, sio mie.
Sio tunakufananisha, ni wewe kabisa, tunakufahamu kabisa. Si ni huyu huyu ambaye anasema tunamfananisha?
Huyu huyu.
Mambo gani haya bana? Mama, tunahitaji pesa yetu tuondoke. Tunahitaji pesa yetu.
Anatupotezea muda.
Mama, tunahitaji pesa.
Na kama ipo nyumbani twende.
Kwani kwangu nyewe mnakuja?
Tunahitaji pesa yetu.
Mie sijamtuma mtu kazi, sio mie mnanifananisha.
Mambo gani analeta huyu? Mama, tunahitaji pesa.
Yaani kikawaida tukuachie 20,000. Ah, labda sio mimi.
Mama, tukabidhi pesa yetu tuondoke mama.
Na kama unamwachia, 10,000 yangu mimi anipe.
Kumwachia nani? Mama, nahitaji pesa yetu.
Mie mbona sijabeba pesa yenu na sijamtuma?
Si ulitukabidhi kwenda kufanya kazi shambani kwako, tunahitaji malipo yetu mama.
Samahani kina kaka, za saizi.
Safi za muda huu.
Safi. Vipi, mbona kama pana ugomvi?
Si huyu mama huyu tulienda kufanya kazi shambani kwake, hataki kutulipa pesa yetu 20,000 ndo ambayo imebakia. Lakini hadi leo tukifika nyumbani kwake hatumkuti, mizungusho kibao.
Mama, ungepa pesa yao basi mamangu ugomvi ukaisha.
Ndio hivyo.
Sikiliza mwanangu.
Sio, sikiliza. Tugee pesa yetu.
Hapana kakangu, unazidi kufika mbali.
Sema nini huyu? Fika mbali wapi na wewe? Wewe unajua nini?
Wewe.
Unajua nini? Mama, tukabidhi pesa yetu.
Hapana kangu, hiyo pesa mimi nitailipia.
Ha?
Hiyo pesa mimi nitailipia.
Una uhakika?
Ndio.
Analipia vipi huyu?
Una uhakika?
Ndio nalipia hapa sasa hivi.
Toa pesa, hamna kumwacha hapa.
Imetimia?
Hii imetimia.
Poa, fresh. Afuna wewe usirudie rudie tena.
Sasa umeua.
Mamangu, sasa kwani ilikuwaje?
Sikiliza mwanangu. Mimi wala hawanidai, si wajui wala wanakotokea. Naamua tu kunidhulumu.
Changamoto kwa kweli mamangu, pole.
Asante. Lakini haya yote sababu ni wewe. Na kama sio yule dada, sijui kingetokea nini.
Kwani huyo dada wewe unamfahamu?
Nijaribu kumuulizia akaniambia anaitwa
Hello? Safi. Sasa hivi? Na okay sawa. Ah, okay sawa sawa. Mama, baadaye kidogo.
Haya.
Makosa.
Rose, hebu subiri kwanza. Hii safari tunaenda hii. Jana tumeenda hatujamkuta. Leo tunaenda tena. Sasa ole wako tusimkute.
Zi, leo na uhakika yupo. Kuna muda fulani nimepita hivi nimekuta viroba vya mkaa pamoja na mwenyewe amekaa chini. Ondoa hofu. Twende. Tutakukuta tu.
Sawa, twende.
Haya.
Ndio hivyo bana.
Dila mkaka. Wewe kazi ya mkaa umeanza lini? Tena kazi ya mkaa wewe na wapi na wapi kaka? Unajua sikuelewi. Sikuelewi kabisa. Yaani kaka, ile mpango yote ndio imeishia kwenye mkaa. Unanidhalilisha kaka. Ulikuwa na nini? Kitu gani haswa ambacho kimekufanya yani mpaka uende kwenye kuuza mkaa?
Najua hujapenda. Hujapenda kabisa, lakini naomba unisamehe bure.
Kaka, wewe na mkaa wapi na wapi? Na umeanza lini? Na kwa nini?
Oh, sio kama ndo maisha yangu kwa vile, au sio kama ndo nimefikia kwenye mkaa, hapana. Isipokuwa mimi nipo kwenye mpango maalum. Najua huwezi kunielewa kwa haraka haraka kwa sababu imekuwa ni surprise sana. Sawa? Lakini ndio hivyo kakaangu.
Kaka, surprise gani ambayo tuambiani? Huo mpango ni mpango upi? Ehe, wanatufahamu je? Unanidhalilisha kaka. Wewe sio kuuza mkaa. Ah, hamna mpango mingine kufanya mpaka uende kwenye kuuza mkaa.
Rose, hapa si ndo wanavyoamka?
Ndiyo.
Sasa mbona hayupo?
Itakuwa leo hajafika.
Hajafika?
Ndiyo.
Wewe umesema leo umefika hapo ndo umemuona yupo. Sasa wewe uniambia hajafika. Hivi kumbe mwongo wewe.
Zi, acha kuongea sana basi. Leo kesho ni siku. Tutakuja tena kumuona.
Kesho tena.
Ndiyo.
Haya.
Basi tuondoke.
Niambie kaka.
Ah, asante tumekuita hapa. Kuna kazi moja nataka nikupe. Na imani kwa taaluma yako hii kazi utaifanya kwa makini sana.
Kilange. Sijawahi kufanya kazi yote na wewe mwanangu. Sasa unaponiambia kwamba kuna kazi unataka siku unipe, nashindwa kukuelewa. Hivi ni kazi gani?
Ah, ni kweli hujawahi kufanya kazi na mimi. Lakini mimi baada ya kuangalia kwa vijana tuliopo hapa kwetu, nikaamini wewe hiyo kazi yangu ndio utafanya kwa makini. Ni kazi ngumu kama ukipapalikia hiyo kazi, lakini pia ni nyepesi kama utafanya kwa makini. Ah, nisio mwongaji sana. Issue iko hivi. Kuna binti moja anaitwa Naima.
Nani?
Naima. Nataka umfuatilie ili tujue kwamba anaishi na nani. Sasa afu ukishajua tu utakuja kuniambia, lakini pia nahitaji wewe sasa umtongoze. Sawa eh? Lakini jitahidi sana uwe smart huo wakati unamtongoza. Hiyo ndo kazi yenyewe bro, jinsi ilivyo.
Kilange. Labda tu mimi nikwambie ukweli. Katika hili unaweka kwenye maswali ambayo sipati majibu.
Kwa nini kaka?
Nimfuatilie, nimtongoze. Na je, akinikubalia? Halafu pia hivi akija kwa hii plani hivi mimi si nitaumbuka au haujawaza hilo bro?
Sidati, mimi niko nyuma yako. Ndio maana nikakuchagua wewe na imani hii kazi tutaifanya kwa makini. Hatutofikia kwenye kumbuka, si kujulikana, kujua ni mchezo si nini, haitofikia huko. Na imani sana na wewe. Ninachokuomba tu uifanye hii kazi. Mimi niko nyuma yako bro.
Anyway,
Makosa.
Samani Danaima, naomba tuongee kidogo.
Unataka kuongea nini na mimi?
Danaima, najua ile siku nilikukwaza sana na sikupaswa kufanya vile, hali ya kuwa bado sijakufahamu.
Kwa hiyo ukitakaje?
Danaima, naomba unisamehe.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Danaima,
Nini jamani, si nimekuelewa au?
naomba unisamehe,
Sawa, nimekuelewa.
ila nina ombi lingine dadangu.
Ombi gani?
Naomba tuwe marafiki.
Sawa.
Okay, sawa, asante dadangu.
Hapo.
Filanki, Filanki, na shida na wewe.
Mimi?
Ndiyo. Vipi?
Poa, vipi?
Poa, shwari.
Shwari.
Filanki, hivi rafiki yako ana shida gani?
Rafiki yangu yupi?
Dilam.
Yaani ana shida gani kivipi? Najua shida kukuelewa. Ana shida gani kivipi yani unamaanisha?
Hivi hata wewe hujui?
Sijui vipi ana?
Hapana.
Ila sasa kuna shida gani?
Sawa, nitafute.
Nini? Wewe Rosi. Mambo.
Poa vipi?
Safi, kupoa.
Safi kwema.
Ya, Naima. Moyo wangu umenagita nikuambie. Lakini hata hisia zangu zimenituma nikufikishe huu ujumbe. Lakini na imani hata moyo wako ushaanza kuelewa nini ambacho mimi namaanisha. Naima, acha nifumbe macho na kusubutu kukuambia kwamba nakupenda Naima. Nakupenda sana. Yaani siwezi hata kukuelezea jinsi gani mimi nakupenda Naima. Naomba nikubalie.
Samahani sana kakaangu. Mimi kwa sasa nipo kwenye mahusiano na siwezi nikamix mahusiano.
Sawa, najua uko kwenye mahusiano lakini Naima. Naima.
Oh, mwanangu Naima.
Abe mama.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu sana mwanangu. Habari za nyumbani?
Nzuri mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama, siza hapo.
Salama, karibu.
Haya, asante.
Karibu, jisikie upo nyumbani.
Sawa. Mimi nikipenda kusalimia mamangu naenda.
Ah, mwanangu. Basi tayari tupike chakula tule.
Hamna mamangu, nitakuwa safari nyingine.
Unajua sijisikii mwenzio.
Hapana mamangu, sijala tena, nitakuwa safari nyingine.
Haya, haina shida.
Sawa mama, tutaongea.
Ah.
Eti Naila, hivi kwa nini Diram anafanya hivi?
Rose, hata mimi sijui kwa nini anafanya hivyo. Na kuhusu hili jambo, hata mimi linanipa wakati mgumu sana.
Naila, hata kunifanya mtoto. Wewe unajua kinachoendelea. Sasa fanyia siri hivyo hivyo, yatapokuelemea utashirikisha watu.
Sio kula na kwenda makosa, kwani nakosea wapi? Makosa.
Diram, unajua huu mchezo tunaocheza mimi sijui maana yake Na wala sijui lini mwisho wake. Kwa hiyo leo nataka uniambie ukweli. Kwa nini tunacheza huu mchezo?
Naira, wala usiwe na mashaka juu ya huu mchezo. Sawa, wewe kuwa na amani kabisa. Kikubwa ni kufanya vile kama nilivyokuelekeza, na wala hautopata madhara juu ya huu mchezo. Naira, just wait.
Habari yako dada?
Safi za leo.
Safi, mzima?
Mzima kwema?
Kwema. Hivi unanikumbuka?
Hata sikukumbuki.
Mimi ndo yule kuteni siku ile pale umekaa na muuza mkaa nikamwita Dina, ukabaki unashangaa.
Oh, kumbe ndo wewe.
Eh.
Niambie dadangu.
Ah, samahani kama nitakukosea. Hivi yule mkaka unamjua vizuri?
Ndio namfahamu.
Nilitangatanga na njia nipate wa kunipenda, moyoni atakayeniridhia, sio wa kula na kwenda.